Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo. Of course hapo jana tukawa naongea kuhusiana na jambo lingine tofauti. Tulikuwa nasemezana hapo jana kwamba utasimama. Utasimama, usikate tamaa. Unasimama. Kwa hivyo kuna vitu vingi katika maisha haya ambavyo shetani amekusudia kwamba viweze kutukatisha tamaa, vitufanye tuvunjike moyo, tuone ni kana kwamba hatutaweza tena. Lakini Mungu ana makusudi mema. Ndiposa nikawa nakujuza hapo jana kwamba usikate tamaa, usikate tamaa, utasimama tena. Haijalishi ni wakati mwingine kuna mambo ambayo tumeyatenda maishani, kuna mambo ambayo tumejipata ndani, labda ni dhambi, labda ni vitendo tu vya kiajabu tumejipata ndani. Na baada ya kuhusika kwa vitendo hivyo, tujiulize itakuwaje? Tumefika mahali ambapo tunaona tumefika mwisho, tunaona ni kama kana kwamba haiwezekani. Lakini hapo jana tukasemezana kwa pamoja kwamba utasimama tena. Kivipi? Mengi zaidi kwa wale ambao zamani, kwa wale ambao walikosa hapo jana, hakikisha kwamba umeenda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta pale kwenye Victor Mandala Himizo, utapata mengi zaidi ambayo tulisemezana hapo jana. Kwa hivyo kwenye himizo letu twasemezana. Of course ukitafuta tu Victor Mandala Himizo, alafu tafuta ile tulikuwa tumeipatia mada kwamba utasimama tena ama unasimama tena. Kwa hivyo utapata mengi zaidi. Sitarejelea pale kwa ajili ya muda wetu, lakini ruhusu basi tuweze kuingia katika andiko letu la leo. Na kabla pale basi niweze kukumbusha, iwapo ungependa, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, kwa wale ambao hawakuwepo jana na kadhalika, ili basi kwa ujumbe wetu hapo jana usiachwe nyuma kivyovyote vile, kile ambacho unastahili kufanya ni kwenda kwenye mtandao wetu wa YouTube, kishapata Victor Mandala Himizo, chini pale kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini hapa, na hata yule ambaye uko tu hapo unatizama, ili usiachwe nyuma, na kukumbusha kwamba chini hapa kuna neno subscribe. Click your neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, kuna alama ya kengele iko hapa chini, just click pale, alafu copy the link and share, weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Naam, niruhusu tuendelee pale kwa pamoja kitabu cha Luka sura yake ya 5, na of course ukifungua pale Luke chapter 5 tutakuwa naanza katika mstari wake wa 17 kuendelea pale. Na kabla basi unapofungua unaponakili chini, nikumbushe kwamba kwa yote yule ambaye angependa kusemezana nami, my own personal mobile number ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Naam, kitabu cha Luka sura yake ikiwa ni ya 5. Na of course kwa hiyo nambari yangu ya simu unaweza nipigia, tuma WhatsApp, tuma SMS, labda unahitaji la maombi, una swali ungependa kuuliza, ama pia una sadaka ungependa kutoa, nambari ndio hiyo, unatoa pale moja kwa moja. Kwa hivyo niruhusu tusome andiko hapa. Kitabu cha Luka sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa 17 hadi mstari wake wa 20, verse 17 to verse 20. Naam. Biblia inasema vipi? Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwa apate kuponya. Naam, uweza wa Bwana na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Naam, verse 18. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. 19. Na walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Mstari wa 20, naye alipoiona imani yao alimwambia, E rafiki. Akamwambia vipi? E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tuombe kwamba ukapate kunena nasi Bwana, na punguo zidi kuongezeka Jehova. Bwana, pasipo wewe siwezi lolote. Roho Mtakatifu, shika usukani, nena nasi, tuongoze kwa yote. I surrender to you that Lord, may you take control of Father. In Jesus name, amen. Amen. Naam. Napoangalia katika kifungu ambacho tumesoma pale katika kitabu hiki cha Luka sura 5 kuanzia mstari wa 17, Biblia inaongea kuhusu watu ambao walikaa pale. Kuna mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa kupooza, alikuwa na kamlema, amelemaa, alikuwa na ugonjwa wa kupooza. Kiingereza asema kwamba naam, na tazama wakaja watu wakamchukua kitandani mtu mwenye kupooza. Kiingereza asema kwamba and behold men brought in a bed a man which was taken with a palsy. A palsy. Alikuwa amepooza. Ni ugonjwa kama unasababisha mtu akae ni kama mlemavu, mtu ambaye hana uwezo wa kutembea. Kwa hivyo wakaangalia huyu mtu alikuwa amekaa pale kwa muda mrefu. Kwa hivyo wakafika mahali wakaona hapana, Yesu si yako hapa na Yesu si anaweza akamponya. Wakachukua huyo mtu mgonjwa wakamtoa mahali ambapo unajua hata ukiangalia nchini Kenya kuna sehemu ambazo zimewekwa watu ambao labda ni wagonjwa, walemavu na kadhalika. Kuna sehemu ambazo wapo. Kwa hivyo kuna sehemu ambayo alikuwa na marafiki zake. Unajua ukienda mahali ukikaa sana, you create friendship. Wachana, kuna wengine wana create enmity, lakini kuna watu ambao wana create friendship. Kwa hivyo akawa na marafiki. Na alipokuwa na marafiki ambao walisikia kwamba Yesu anapita, na waliposikia Yesu anapita na akakuja kwa mkutano mahali fulani, wakasema hapo hapo Yesu yupo, tunataka tumpeleke hapo ili apone, awache kuendelea kuombaomba hapa, ajitegemee. Tunajua kwamba anaweza akaponya. Kwa hivyo wakaamini, wakasema tumesikia miujiza yake, anaponya huyo, wacha tupeleke. Na walipoenda, kila ambacho nataka kutafakari, wakafika kwa lango, wakafika pale wakikaribia, wakapata watu ni wengi, hawawezi ingiza huyu mgonjwa ampeleke mbele. Na ujue, samahani pale, ukitaka ku attract attention ya mtu, ushaiona watu wakienda kwenye mkutano, especially wakijua kwamba huyu mtumishi wa Mungu anatumika katika kipawa cha unabii na kadhalika, wengi hutaka wakae pale mbele, maana wakiwa pale mbele kuna uwezekano mkuu kwamba wanaamini hivyo kwamba kuna uwezekano mkuu kwamba nabii anaweza nenewa, anaweza niangalia hivi na Mungu akamnenea kitu kunihusu. Kwa hivyo kuna mtu utamani tu hivyo. Kuna watu wakienda kwa mkutano ambao yule ambaye anahubiri ni mtu hutumika katika njia ya kinabii. Kwa hivyo ikafika wakati ambapo wameenda pale, wanatamani wapeleke mgonjwa wao kule mbele, maana umati ulikuwa umejaa hivi. Wakatamani wapeleke kule mbele, nafasi ikakosekana. Kwa hivyo kwa sababu nafasi, wacha nafasi ya kupeleka mbele, ya kupita tu kupenya kuingia kwa hao watu, wakakosa nafasi. What happened? Walipokosa nafasi, hawa jamaa hawakutosheka, wakaamua wakampitishia kwa dari, wakampitishia kwa ceiling juu, wakamleta pahali Yesu yupo. Najiuliza walijuaje hapo ndio yuko? Ni kumaanisha kwamba ni watu wanajua hiyo nyumba, ni watu sijui, lakini walijuaje tu hapo ndio yupo? Maana hawakubahatisha. Walipotokea pale kwa paa, penye walianguka pale, penye waliweka mgonjwa, ni penye Yesu alikuwa. I'm just imagining trick ambao walitumia, ujanja ambao walikuwa nao, najaribu kuimagine. Naam, tapata kuendelea, ni introduction tu tunafanya pale. Lakini napoangalia pale, kilichofanyika ni kwamba baada ya kumpeana huyo mgonjwa pale, Yesu akamwona. Mpaka anasema vipi? Kwa Kiswahili naweka vizuri zaidi. Mstari huo tumefika mstari wa 20. Naye alipoiona imani yao. Biblia inasema kwamba si kwamba aliona imani ya huyu mgonjwa. Alipoona imani yao, hao ambao wamemleta. Kilichofanyika ni kwamba akamwambia hivi, na akafika mahali hamjui, lakini akasema, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Wajua kwamba unaweza ukasamehewa kwa sababu ya marafiki zako. Wajua kwamba naangalia kitu ambacho kimefanyika pale ni kuweza kupokea muujiza wako, ni kuweza kupokea uponyaji wako, ni kuweza kupokea msamaha pasipo wewe mwenyewe kuwa na imani. Yaani mwenyewe huna imani, lakini kile ambacho kitakusaidia wakati ambapo mwenyewe huna imani ni kwamba unapo marafiki ambao unaoweka. Kile kilimponya huyu mpendwa si kwa sababu aliamini Mungu, si kwa sababu alimpenda Mungu sana, hapana, ni kwa sababu ya marafiki ambao alikuwa nao. That is why it is very important to check on the friends that you keep. Kuna marafiki ambao unao wanaweza kukuletea mikosi, wanaweza kufika mahali wakakuletea laana, wanaweza kufika mahali wakakupa ushauri usiofaa, lakini kuna marafiki unaweza ukawa nao ukapata mibaraka kwa sababu ya marafiki. There are favors that you can get because of the friends you keep.
Check on your friends. Siongee kuhusu vijana, tunajua unapoongea hivyo wengine wanasema peer pressure vijana. Not necessarily peer pressure. Of course there's the issue with the peer pressure. Lakini naongea kuhusu watu hata wazima. Kuna watu wanafika mahala ambapo wanabadilisha hata vitabia. Unajua peer pressure kwa mpaka watu wazima. Unaweza ukafika mahali mtu anakuambia, mwanaume hafai ufanye hivi kwa nyumba yako. Alafu unaenda unafanya. Nakumbuka kuna ushuhuda mmoja wa msikilizaji kwa redio, pale ambapo nafanya kazi, Biblia Husema Broadcasting. Kuna msikilizaji mmoja tukiongea kuhusiana na mambo ya familia, was it kwenye Friday Night Mix ama ilikuwa Saturday Night Live? Kwa hivyo akafika mahali akasema alienda kwenye mkutano wa chama na mama akasema, wanaume wote ni maumbwa, hakuna kitu hapo, hakuna mwanaume faithful, wanaume wote macho yanafuata skirt, wote ni maumbwa tu. Mama akafika kwa nyumba na si amesikia maneno yamemuingia. Kwa hivyo akafika mahali, I don't know what happened. Akasema, nyinyi wanaume wote nyinyi ni maumbwa, wewe ni umbwa tu. Hakumaliza hiyo maneno vizuri. Juu mume wake hajaisikia hayo. Alimchapa mpaka mama akazirai. Juu mama naye hajaichapwa na huyu mwanamume wake, lakini siku hiyo alimtandika mpaka mama akazirai. Mama akitoka katika kule kuzirai anaamka, anarudi, fahamu yake inamrudi. Anafikiria mtu atakopala anamwambia pole. Anamuuliza, ulitoa wapi hiyo maneno? Yaani baada ya pale ana hasira, alikuwa anangoja uamke, na ngoja uamke. Kisha amka anakuambia ni kama unakumbuka tukiwatch wrestling wakati ambapo jamaa alikuwa kuna mtu ameanguka chini, alafu mwingine amechukua kiti anataka kumgonga nayo. So anangoja asimame ndiye amtandike kwa forehead hapa mbele pa, na ameshika kiti. So anangoja, na hata tuseme kama kwenye wale wachezaji wa mpira, referee hawezi kupatia red card ama card, yellow card wakati ambapo bado umelala chini. Ukianguka chini, ukifanya madhambi, maziara, ufanye makosa, alafu umeanguka pale chini, anangoja usimame kwanza. Alafu kisha msimamo ukimface, anakuinulia kadi A, umepata kadi ya njano ama kadi nyekundu. Kwa hiyo basi unapata kwamba katika kisa hiki, wakati ambapo tutatafakari kuhusu hali hii, ni kwamba tuangalia mambo ambayo yanazidi kufanyika pale, tukiangalia vile ambavyo ilifika wakati ambapo naam, katika kisa hiki ambacho kinahusu yule mgonjwa amefika mahali amepelekwa pale, na baada ya kupelekwa pale Yesu anaangalia anasema, imani yenu. Yaani akafurahisha na imani yao. Alafu anaita huyu ambaye ameletwa pale, anamwambia, rafiki, enenda umesamehewa. Na nikawa nahisi kuambia kwamba je, wajua kwamba unaweza ukapata muujiza wako pasipo wewe kuwa na imani? Sema kwamba usiwe na imani, maana pasipo imani hatuwezi mpendeza Mungu. Mungu anahitaji tuwe na imani, lakini wakati mwingine kuna vitu zinatufanyikia, mambo yanatufanyikia mpaka unafika mahali una lose hope na hii sitaweza. But bado unapata imetendeka, unajua zimetendekaje. Waweza kila ambacho kitakusaidia wakati huu ambapo umefika mahali ume lose hope, wakati umefika mahali umekata tamaa, mambo yameenda segemnege. When things are not working, the only thing that will help you is having good friends. The friends that you keep. Those friends, maana wale walifika mahali wakafanya kila wawezalo, wakamfikisha kwa Yesu. Na alipofika kwa Yesu, Yesu akamwambia dhambi zako zimesamehewa. Unaweza ukasamehewa kwa sababu ya marafiki ambao una keep. There are people who can go before the Lord just repenting on your behalf. The friends that you keep. Na kuna wengine wanaweza enda mbele za Bwana akikukasi. So chunga sana marafiki ambao unaweka. Wanaweza akakusaidia au akaharibu zaidi. Mungu akusaidie na Mungu akutende wema katika yote, kwamba usifike mahala ambapo unawayawaya na kuyumbayumba, bali kuwa na marafiki wa maana. There is a time you will need them. Huyu jamaa ambaye alikuwa na ugonjwa wa kupooza, sidhani kama alifikiria, aliona hawa jamaa labda msaada wanaweza akampatia, labda ni hela kidogo, labda ni chakula, labda kwa hivyo alijua, ama akifika mahali amekwama wanaweza kumsukuma. Hakujua kwamba uponyaji wake utatukuja kwa sababu ya hao watu ambao anaongea nao. Ongea na watu vizuri, ishi na watu vizuri, la sivyo utakuja kulilia chooni, wanasema wenyeji, utakuja kuhangaika. Kwa hivyo ishi na watu vizuri, wawe wa kuzaliwa nao, wawe wa kufanya kazi nao, kwenda nao kanisani. Ishi na watu vizuri, mwaishi kwa ploti pale, ishi na watu vizuri. Ni hao hao Mungu atatumia kuwa baraka kwako na kupeleka katika next level. Wakati ambapo ulikuwa ume give up, wakati umekata tamaa, Mungu atawatumia hao kukuinua tena. Bwana akutende wema. Ni utangulizi tu tumeweka, tutapata kuendeleza zaidi hapo kesho. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo siku hii ya leo. Bwana akutende wema katika hali zote. Na napomalizia pale nikumbushe kwamba Biblia inasema vipi? Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hiyo basi ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni vyema tuweze kutoa sadaka zetu, na Bwana akasema nijaribuni kwa njia namna hii. Tumjaribu kwa kuwa waaminifu katika matoleo yetu. Kwa popote pale ulipo, ni vyema tuweze kutoa sadaka zetu kama vile maandiko yanavyosema, ili ibada hii ikapate kuwa complete, na zaidi tumjaribu kwa matoleo yetu, tuone vile ambavyo atatendea. Kwa hivyo enenda kwa simu yako popote pale ulipo, enenda kwa simu yako, tuma sadaka yako kwa nambari ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza ukatumia pale kutuma M-Pesa, kutuma sadaka yako pale, ama matoleo yote ambayo Bwana ameweka moyoni mwako, na si kwa kushurutishwa, kwa hiari tu. Tuma pale kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Bwana akutende wema, Mungu akubariki kwa hali zote. Ni wapo pia unahitaji la maombi, tumia nambari hiyo hiyo. Kama una prayer request yoyote, nambari ndio hiyo. Tuma pale, unaweza tuma pale through SMS, piga simu ama WhatsApp, itakuwa vema. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM na kukumbusha kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Bwana akutende wema. VMM, kipenda Victor Mandala na wapenda zaidi. Subscribe, weka comment yako pale, click notification bell, na Mungu awe nawe. Na katika yote, when things zaonekana kuwa ngumu zaidi, wakati mambo yamekufikisha mwisho, msaada watoka wapi? Wakati huna imani kabisa, wakati sijui kama wajua kwamba waweza pata muujiza wako, na nakupa jinsi vile unaweza ukapata muujiza wako, unaweza ukaenda level nyingine wakati ambapo hauna imani kabisa, mambo yamekufinya, umefika kwa ukuta, hauamini kabisa. Lakini ni vipi unaweza ukapata basi muujiza wako, ukapata uponyaji wako, ukapata kusamehewa, ukapata kwenda kwa next level? Mengi zaidi kwenye himizo hapo. God bless you. Tuendeleze hapo kesho pana majaliwa. VMM, kipenda Victor Mandala, subscribe and bye bye.